Don't forget there's a cost in doing good.
Usisahau kuna gharama katika matendo mema.
Why is the great cost in doing good?
Kwa nini kuna gharama kubwa katika kutenda mema?
Because most of us,
Kwa sababu wengi wetu
we are more expecting
tunatarajia zaidi
when we do good, we must be appreciated.
tukifanya mazuri tuthaminiwe kwa yale.
No.
Hapana.
When you do good, one thing you need to know, you are appreciated with the one who instructed to do good.
Ukifanya mema, kitu kimoja unachotakiwa kukijua, kuthaminiwa zaidi na yule aliyekuelekeza kufanya vile.
Who?
Ni nani?
God himself.
Ni Mungu mwenyewe.
Among the things can make you to live the life of doing good
Kati ya kitu kitakachokufanya uishi maisha ya kutenda mema ni kutambua napofanya mema
is to acknowledge that when I'm doing good, I'm pleasing someone.
kuna mtu ambaye ninampendeza.
This someone, it is God Father.
Huyu mtu ni Mungu Baba, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. We don't do good to please a human being.
Hatufanyi vizuri ili kuwapendeza wanadamu.
Don't do good to please a human being.
Hatufanyi vizuri kuwapendeza wanadamu.
Do good because you are pleasing God.
Fanya vizuri kwa sababu unampendeza Mungu.
Because the instruction of doing good was not from man, was from God.
Maelekezo ya kufanya mema hayakutoka kwa mwanadamu, ni kwa Mungu.
So when you do good, God is appreciating you.
Kwa hiyo unapofanya mema, Mungu anakuthamini.
Because God is appreciating you, you must be satisfied.
Na kwa sababu Mungu anakuthamini, lazima utosheke.
But if you do good
Lakini ukifanya vizuri
to expect to be appreciated
na ukatarajia kupata thamani kutoka kwa wanadamu, fahamu kitu kimoja,
from a human being, know one thing, you cannot continue that life.
huwezi kuendelea na maisha hayo.
Because most of a human being, they don't like the people who do good.
Kwa sababu wanadamu wengi hawapendi watu wanaofanya vizuri.
Most of human beings, most of them, they hate those who are doing good.
Wanadamu wengi wanawachukia wale wanaofanya mema.
Why?
Kwa nini?
We are in the world of evil.
Tuko katika ulimwengu wa uovu.
That's why.
Ndio maana
So as a Christian, we don't do good because we need a human being.
kwa hiyo kama Wakristo hatufanyi mazuri kwa sababu tunamhitaji mwanadamu.
You know, a human being, they may tell you, thank you.
Unajua mwanadamu anaweza akakwambia asante,
But tomorrow say, that man,
lakini kesho akasema yule mtu,
anajisikia. The same man who say thank you.
mtu yule yule ambaye jana alisema asante, mtu yule yule alisema asante,
The same man who say thank you. Tomorrow, he may mock you.
kesho anaweza akakukejeli.
Because we are in the world of evil.
Kwa sababu tuko katika ulimwengu wa uovu.
People, they appreciate more evil more than good.
Watu wanathamini maovu zaidi kuliko mema.
That's why to do good is pain.
Ndio maana kufanya vizuri ni maumivu,
The pain of doing good.
maumivu ya kutenda mema.
Most of people, they used to live there for doing good.
Watu wengi walikuwa wakiishi maisha ya kutenda mema,
Because of the expectation,
lakini kwa sababu ya matarajio wamekata tamaa.
they give up. They were expecting to be appreciated with a human being.
Walikuwa wanasubiri kuthaminiwa na wanadamu.
And what came back to them?
Na nini ambacho kiliwarudia?
Pain.
Maumivu.
Not out of it.
Na sio tofauti na hivyo.
So when you do good, my dear children of God,
Kwa hiyo unapotenda mema, wapendwa watoto wa Mungu,
do good because the one who instructs you
fanya mema kwa sababu yule aliyekuelekeza ni Mungu mwenyewe.
is God himself. Because God instructs you,
Kwa sababu Mungu amekuelekeza,
do it without expecting to be appreciated.
fanya hivyo bila kutarajia kuthaminiwa.
With a human being. Whether they appreciate you
Iwe watakuthamini au wasikuthamini, lakini tosheka
or not, but be satisfied, be appreciated by God.
kuthaminiwa na Mungu.
Out of it, you will give up.
Tofauti na hapo utakata tamaa.
For example, me, your father,
Kwa mfano mimi baba yenu,
your spiritual father in Christ.
baba yenu wa kiroho katika Kristo,
You know the life that I'm living,
mnafahamu maisha ninayoyaishi na mnajua gharama.
and then you know the cost. Praise hallelujah. From the same people that I do good to them, I feed them, I do everything for them.
Kwa watu wale wale niliwatendea mema na kuwalisha na kuwafanyia kila kitu, lakini kesho wakawa simba, wakawa dubu.
By tomorrow, they become a lion. They become a tiger. But why I'm still doing good?
Lakini kwa nini naendelea kufanya vizuri?
Because it's God instructing me.
Ni kwa sababu Mungu ananielekeza.
It's a command from God.
Ni agizo, ni amri kutoka kwa Mungu.
So that's why I can't give up.
Ndio maana siwezi kukata tamaa.
There are some ministers of God.
Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu walikuwa wakitenda mema, siku hizi hawafanyi tena mema
They used to do good. Now they don't do good because of being betrayed with the same people that they were doing good to them.
kwa sababu ya kusalitiwa na watu wale wale ambao uliwatendea mema.
So it's not everyone can have kind of this revelation.
Kwa hiyo si kila mtu anaweza kuwa na ufunuo wa namna kama hii,
Praise God. Hallelujah. He can have kind of this understanding.
anaweza kuwa na uelewa wa namna hii.
Praise God, hallelujah. You know, God is opening the things that is opening the things at his own time.
Unajua Mungu huyafunua mambo kwa wakati wake mwenyewe.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
That's why we need to have a very, very intimate, to very, very have time with God.
Ndio maana tunapaswa kuwa na muda sana na Mungu.
If you don't have time with God, there is no way God can reveal himself to your life.
Tusipokuwa na muda na Mungu, haiwezekani Mungu akajifunua kwenye maisha yako.
The more you are close to God, the more God is revealing himself to your life.
Kadiri unavyokuwa karibu na Mungu, ndivyo kwa kadiri Mungu anajifunua kwenye maisha yako.
So when God reveals himself to your life, meaning he is teaching you, he will teach you, he will keep teaching you.
Akijifunua kwenye maisha yako, maana yake ataendelea kukufundisha.
Praise God, hallelujah. Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
To do good is the command from God.
Kutenda mema, hiyo ni amri kutoka kwa Mungu.
So we don't do good as a human being.
Kwa hiyo hatufanyi mema kama wanadamu.
We do good because God instructs us to do good.
Tunafanya mema kwa sababu Mungu ametuelekeza kufanya mema.
But there's a cost in doing good.
Lakini ipo gharama katika matendo mema.
There's pain in doing good.
Kuna gharama katika kutenda mema.
The Bible is just clear telling us Jesus, the Messiah, he just came to save.
Biblia iko wazi inatuambia Yesu ni Masihi. Alikuja kuokoa, lakini angalia alichopitia.
See what he went through. From his own people, they reject him.
Watu wake mwenyewe walimkataa.
For his own people, his own house, they rejected him.
Watu wake mwenyewe nyumbani kwake walimkataa.
What the cause?
Chanzo ni nini?
He was healing people, delivering people, raising people from the dead.
Alikuwa anaponya watu, anawakomboa watu, anawafufua watu.
That was bad.
Hilo ndilo lilikuwa baya.
Why are you doing it?
Kwa nini unafanya hivyo?
Meaning, people love to see others dying more than lives.
Manake watu wanapenda kuona wengine wakifa kuliko kuwaona wakiishi.
That's a world.
Huo ndio ulimwengu.
I said, this is a world of evil.
Anasema huu ni ulimwengu wa uovu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.